Hizi ni taarifa za runinga ya Kibu na Ashley Mwangangi na Mwanaisha Mohamed.
Naam, ni matumaini yangu ubuheri wa afya popote pale ulipo. Hujambo na karibu katika taarifa zetu za runinga ya Kibu awamu hii ya saa 7 mchana. Mimi ni Mwanaisha Mohamed.
Nami ni Ashley Mwangangi, tumekuandalia habari kemkem kutoka hapa chuoni na hata habari za kitaifa kutoka sekta ya elimu, biashara, kilimo na hata spoti.
Na mpenzi mtazamaji, ikiwa ni siku ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2023, siku ya tatu tu baada ya maonyesho rasmi ya maonyesho ya tamaduni na taaluma kung'oa nanga rasmi hapa katika chuo kikuu cha Kibabii mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2023. Na mpenzi mtazamaji, kumbuka unaweza kufuatilia matangazo haya moja kwa moja katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @KibuTV, au unaweza sema nasi kwa nambari ya rafa ikiwa ni 222777.
Karibu mpenzi mtazamaji.
Naam, tukianza na taarifa kuu ni kwamba maonyesho ya utamaduni na taaluma yaling'oa nanga rasmi mnamo tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka wa 2023. Maonyesho haya huandaliwa kila mwaka wa masomo ili kukuza utangamano na uwiano miongoni mwa wanafunzi, ikizingatiwa kwamba wanafunzi hawa hutoka katika jamii mbalimbali zenye utamaduni mbalimbali. Ikumbukwe pia vile vile, mpenzi mtazamaji, maonyesho haya yatakuwa yanafanyika kwa awamu ya 9 hivi sasa tangu uzinduzi rasmi wa chuo kikuu hiki. Mwanahabari wetu Sam Nyamawi amekita kambi katika chuo kikuu cha Kibabii na anatupambia taswira kamili. Naam, Sam Nyamawi, popote ulipo, kama unaweza nisikia tafadhali.
Naam, na kupata kwa njia iliyo bora Mwanaisha na Mwangangi mkiwa hapo studioni. Wanasema mambo ni kangaja, huenda akaja na akija tunakula nyama za mapaja. Siku iliyongojewa kwa hamu na gamu iliweza kutimu kuanzia tarehe 8 mwezi wa 3 hadi tarehe 11 ikiwa ni siku ya kesho ambayo tunaisubiria. Ni hafla ambayo imeandaliwa kwa ajili ya maonyesho ya talanta, taaluma pamoja na utamaduni kutoka jamii mbalimbali. Nikiwa nilikita kambi mnamo wiki jana, mie na mwanahabari mwenza Riziki Manyae ambaye alikuwa anakusanya taarifa kuhusiana na kufuzu kwa mahafala kutoka chuo kikuu cha Kibabii. Mie nikiwa nilikita kambi katika ukumbi huu. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ukumbi huu ukiwa umejaa sisi, nikose hata pa kusogelea. Hii ni kumaanisha basi kila mmoja ana uwezi utamaduni. Wanasema mwacha mila ni mtumwa, ila mwacha mila potofu si mtumwa. Mwacha mila ongofu ndiye ni mtumwa.
Naam, bila shaka Sam Nyamawi, kama tu unaweza pata maoni tu kwa baadhi kutoka kwa baadhi ya wanafunzi na wale waliotoka hapa kusakata densi mbalimbali.
Safi kabisa na kupata Mwanaisha. Labda tukipate maoni ya mmoja kati ya walioweza kuhudhuria hafla hii, lakini kabla maoni niache niweze kukupa taarifa kamili kuhusiana na hafla hii. Kumbuke kwamba ziko jamii mbalimbali kutoka chuo kikuu cha Kibabii, ikiwemo jamii ya Waluhya ambayo imeundwa na vijilugha 17 wakiwemo Wabukusu, Abatiriki, Wamaragoli, Isukha pamoja na jamii nyingine ambazo zinaunda jamii hizo 17. Pia iko jamii ya Mijikenda ambayo imeundwa na jamii ndogo ndogo ambazo sitaweza kuzitaja kwa sababu ya muda. Pia wako wa Kisii, wako wa Kikuyu na jamii nyingine, ili mradi tu waweze kukamilisha zile jamii 42 zinazopatikana katika taifa la Kenya ambalo liko na magatuzi 47. Chuo hiki kinapatikana katika barabara kuu iliyotoka mjini Bungoma hadi taifa jirani la Uganda, mita 500 au nusu kilomita katika chuo hiki. Mengi zaidi tunayatarajia kutoka chuo hiki na tunatarajia kupata vyakula mbalimbali leo ikiwa ni siku ya tatu, vyakula kama vile wali mweupe, biriani, pilau pamoja na vyakula vingine kutoka jamii ya Wapwani, huku ugali ukitoka kutoka jamii ya Waluhya, huku mokimo ukitoka kutoka jamii ya Wakikuyu na matokeo yakitoka kutoka jamii ya Wakisii na jamii nyingine nyingi nyingi zaidi. Lakini tunavyoarifiwa ya kwamba wakazi waweze kufika kule maeneo ya uwanjani ili waweze kupata Vyakula hivyo. Pia katibu mtendaji mkuu kutoka Wizara ya Utamaduni, Michezo na kunradhi, Wizara ya Utamaduni, Michezo pamoja na Tamaduni ameweza kufika hapa ili kuweza kumwakilisha Waziri Ababu Namwamba. Labda tuniruhusu kwa sekunde 40 tuweze kufanya mahojiano moja kwa moja tu na mkazi ambaye ameweza kuhusika vilivyo kwa nje na ndani. Labda jina lako, alafu pia tueleze ni hisia gani ambazo uko nazo hasa katika hafla hii.
Adama, jina langu ni Nicholas Momanyi, natokea katika jamii ya Wakisii. Unavyoniona nimependeza ama sijapendeza? Haya ni marinda ya Wakisii. Wakisii tunajulikana kwa matoke. Kwa hivyo mkiniona hivi, jua kwamba hii ni utamaduni na mila za Wakisii. Kwa hivyo nikiweza kushukuru Chuo Kikuu cha Kibabii kwa kuweza kutuleta pamoja. Angalau hii ni njia moja ya kuweza kuleta amani. Tumeshukuru sana, na siku zingine usikose kutuletea hafla kama hii. Asante.
Na basi hayo si maneno yangu bali ni wakazi kutoka moja ya kumbi zilizoko katika Chuo Kikuu cha Kibabii. Labda nikurudishie kwako studioni Mwanaisha na Mwangangi. Jina langu ni Sam Nyamawi, nitazidi kuwajuza mengi kutoka ukumbi huu.
Naam, shukran sana Sam Nyamawi kwa taarifa hiyo, na bila shaka ni taarifa kuntu, manake siku zote basi mwacha mila ni mtumwa, na chuo hiki cha Kibabii kiko katika mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba wanafunzi wao kabisa sio watumwa.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Kibu, ni sherehe inayofana kwa sana. Na tukisonga mbele katika habari za elimu ni kwamba Chuo Kikuu cha Kibabii kiliandaa sherehe ya kuhitimu kwa mahafala wake kwa awamu ya 7 wiki iliyopita. Baadhi ya viongozi humu nchini walihudhuria sherehe hii na mgeni wa heshima alikuwa ni Daktari Beatrice Inyangala. Viongozi waliohudhuria walizungumzia masuala mengi ikiwemo swala ya mapendekezo ya kuongeza karo ya vyuo vikuu humu nchini na swala la LGBTQ. Mpenzi mtazamaji, hii ndiyo sherehe ya kwanza kufanyika ana kwa ana tangu ya mlipuko wa virusi vya COVID-19. Na ripota wetu Riziki Mwenyae ameandaa taarifa hii kwa kina.
Naam, heka heka na shamra shamra za mahafali wa Chuo Kikuu cha Kibabii zilizofanyika tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka wa 2023 zilikuwa za kukata na shoka. Mahafali waliohitimu mwaka wa 2022 walikuwa 1113, ambapo ilisemekana kwamba walikuwa wachache kuliko mwaka wa 2021 ambao walikuwa 1542. Wanafunzi chuoni humo waliweza kuwatumbuiza wageni pamoja na waheshimiwa mbalimbali waliofika siku hiyo ya siku, akiwemo gavana wa kaunti ya Bungoma Bwana Ken Lusaka, mkurugenzi mtendaji Bwana Joshua Oigara na viongozi wengine mbalimbali kutoka serikalini. Vilevile Spika wa Bunge la Kitaifa Bwana Moses Wetangula na mkurugenzi mtendaji Bwana Joshua Oigara wa Benki Kuu ya Stanbic nchini na Sudan Kusini waliweza kutunukiwa kwa shahada ya heshima. Madhumuni ya sherehe hiyo ikiwa ni kuwawezesha mahafali hao kuweza kupata vyeti vyao mbalimbali ili kuweza kuendeleza taaluma zao katika jamii zao. Kwa niaba ya kikosi kizima cha runinga ya Kibu, tunawapongeza na kuwatakia kila la heri mahafali hao katika taaluma zao kwenye siku zao za usoni. Nikiripotia runinga ya Kibu, jina langu ni
Naam, bila shaka ni taarifa yake Riziki Mwanyai, na vile vile tunawapongeza na kuambia kwamba unapoona mwenzako yanyolewa basi chako tia maji. Na tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, ni kwamba wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kibabii wanajitayarisha katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa mwaka wa 2023 kitakachofanyika tarehe 31 mwezi wa 3 mwaka wa 2023. Wagombea mbalimbali wako katika harakati za kutafuta uungaji mkono kutoka kwa wanafunzi wenzao. Mwanahabari wetu Anastasia Mapambo ana taarifa zaidi.
Na Mwanaisha na Ashley nampata kwa njia iliyotendeti kutoka hapo studioni. Naam, huku sherehe mbalimbali ziking'oa nanga chuoni Kibabii, wanafunzi wanaonuia kuwa kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwisho wa mwezi huu hawajaachwa nyuma katika kuuza sera zao.
Tukizungumza na baadhi ya wagombeaji mapema hivi leo, wengi wao walionyesha ari ya kujiunga na uchaguzi kwa yale wanayoyadai kuwa ni mwaka mpya unaotakikana kuwa na mafanikio bora kutokana na uongozi bora. Hata hivyo, wengi wao wameahidi kudumisha amani pindi watakapofaulu katika mchujo mkuu utakaofanywa na idara kuu ya shule ili kumpatia mwanafunzi idhini ya kugombea kiti. Na Mwanaisha Ashley, labda mkaweze kuniruhusu hata kwa sekunde moja nikaweze kupitisha kipaza sauti kwa mmoja ambaye ananuia kuwa katika cheo hicho, akaweze kutuambia kwa kifupi, je, yeye ni nani na iwapo basi atachaguliwa ana yepi atakayotuandalia. Karibu Bwana Owuor.
Naam, asante sana. Majina yangu kamili ni Gideon Owuor na wengine wenu wananijua kama The Rural Folk. Kwa hivyo vile mnafahamu ya kwamba tunakaribia uchaguzi wa chuo kikuu cha Kibabii, ningependa kuambia kwamba ni ukweli kwamba hawajatoa thabiti kuwa viti mbalimbali viko wazi, lakini mimi nimekuwa hapa kwa ajili ya kuhakikishia ama kuwajulia kimapema kwamba nitakuwa katika debe kwa uchaguzi huu ujao.
Na asante sana Bwana Owuor. Basi kama mlivyosikia, hayo ni maoni tu kutoka kwa baadhi ya wanaonuia kugombea kiti, na wao watasema yao, ikumbukwe kutoka kambi zao, nia yao ikiwa kutimiza ndoto zao. Wao wanaisaka ajira, lakini mwenye ajira ni wewe. Je, utaajiri nani na kwa nini? Niite Anastasia Mapambo, runinga ya Kibu.
Anastasia Mapambo, taarifa kwa utendeti kweli na aliyekita kambi katika chuo kikuu cha Kibabii, na atakuwa anatuarifu hapo mbeleni uchaguzi utakapokamilika. Na katika habari za biashara ni kwamba hali ngumu ya maisha ni sababu ya mojawapo zinazowafanya wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii kukupatia mfumo wa kuanzisha biashara kama njia mojawapo ya kujikimu kimaisha. Jengo jipya la STC linawapa nafasi wanafunzi wanaonuia kuanzisha biashara zao kuendelea na shughuli hii. Baadhi ya biashara wanazozifanya ni kama kuuza mavazi, vyakula, matunda miongoni mwa biashara zinginezo. Na ripota wetu Joy Nangila na taarifa zaidi.
Na kama walivyosema kwamba atafutaye hachoki na akichoka kisha pata. Katika kaunti ya Bungoma, wanafunzi wa chuo kikuu cha Kibabii, licha kuwa wao ni wanafunzi na wana shughuli nyingi za kimasomo, wamekataa katakata kuwa kupe, kwani mtegemea cha nduguye siku zote hufa maskini. Baada ya shughuli zao nyingi za kimasomo, wanafunzi hao hujikita katika biashara, na kati ya bidhaa wanazochuuza ni kama mavazi, matunda, mapambo na bidhaa nyinginezo ambazo huwapa kipato. Wengi wao wanasema kwamba biashara hiyo imewezesha kukimu mahitaji yao mengi badala ya kuwategemea wazazi wao. Na ndani ya chuo hiki cha Kibabii kuna maduka almaarufu STC ambayo imewezesha wanafunzi hawa kuendeleza biashara zao, na huku wateja wao wakuu wakiwa ni wanafunzi wenza. Nikiripotia runinga ya Kibu, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Joy Nangila.
Na mpenzi mtazamaji, tukisalia katika masuala ya uchumi ni kwamba licha ya serikali ya Kenya Kwanza kupunguzwa kwa bei ya bidhaa ndani ya siku 100 za kwanza, Wakenya bado wanashuhudia hali ngumu ya kiuchumi katika nchi yote hapa katika nchi yetu ya Kenya. Kumradhi mpenzi mtazamaji. Na mwanahabari wetu Augustine Amuti ana taarifa hiyo kwa kina.
Lalama za uchumi kuzoroteka zimesambaa katika anga zote humu nchini. Wazazi pia wanafunzi hawajaachwa nyuma, maana hali si hali. Msamiati kwa jina la kuinama umesheheni miongoni mwa wanafunzi katika vyuo vikuu nchini, ikiwemo chuo kikuu cha Kibabii. Kikao inamaanisha ni hali ya kukosa chakula kwa muda mrefu kwa wakati unaofaa kutokana na uhaba wa pesa ambao umeathiri mifuko yao.
Kinachosababisha hali hii ni tangu Wizara ya Elimu ikishirikiana na Hazina ya Kitaifa kusitisha mgao wa mkopo wa HELB ambao umekuwa ukisaidia wanafunzi hao kufanikisha masomo yao na kukidhi mahitaji yao mengine ikiwemo ununuzi wa chakula. Hata hivyo, wanafunzi hao wanasihi shirika husika kuendeleza ugavi huo, maana hali yao yazidi kudorora jinsi uchumi unavyozidi kupanda kila uchao. Nikiripotia runinga una enzi ya Kibu, jina langu ni Augustine.
Sana ripota wetu Augustine Amuti. Na kwenye taarifa ya usalama ni kwamba hali ya utovu wa usalama katika chuo kikuu cha Kibabii inazidi kuwapa wanafunzi wasiwasi mwingi, huku visa vya wizi vikiongezeka. John Polo ameandaa taarifa ifuatayo.
Naam, visa vya wizi na ukosefu wa usalama ndiyo hali inayozidi kutia hofu wanafunzi wanaoishi maeneo ya Kibabii. Baadhi yao walio na makao nje ya chuo kikuu cha Kibabii wakilalamika kuvamiwa na watu wasiojulikana na kuwapokonya mali yao. Ni takriban majuma mawili tangu kuripotiwa kwa kisa cha wizi katika maeneo ya Tuti, bweni za Kanda, ambapo mwanafunzi mmoja kwa jina Diana, ila sio jina lake halisi, kuibiwa mtungi wa gesi na rununu pasi wahusika kunaswa. Leo hii wezi waliweza kuvamia bweni za Greenhouse na kujaribu kuiba runinga, ila hawakufaulu. Kulingana na Boaz, ila sio jina lake halisi, ni kuwa wawili hao walimwingilia majira ya saa 10 asubuhi, ndipo alipopiga nduru kuitisha msaada kwa majirani. Wawili hao walifanikiwa kutoka pasi kunaswa. Nikiripotia runinga ya Kibu, mimi ni John.
Na tukisalia katika masuala ya ukosefu wa usalama ni kwamba visa zaidi vinazidi kushuhudiwa kote nchini Kenya, huku Wakenya kutoka maeneo mbalimbali wakishuhudia ukosefu wa usalama. Mwanahabari wetu Caroline Ayuma ana taarifa zaidi.
Wakenya katika maeneo mbalimbali haswa katika kaunti ya Samburu, Turkana na Pokot wameweza kukumbwa na tatizo sugu la ukosefu wa usalama. Licha ya mkuu wa usalama kuzungumza na wanahabari hapo Alhamisi, majambazi wawili waliweza kukamatwa na bunduki 23 kupatikana katika kaunti ya Pokot na Samburu. Kwingineko katika kaunti ya Pokot, mifugo wengi waliweza kuibiwa na maafisa wa usalama kuachwa wakiwa na majeraha, kisa ambacho kilithibitishwa na mkuu wa usalama, huku viongozi wakitaka serikali kushughulikia jambo hilo ili kuhakikisha kuwa usalama umeweza kudumishwa katika makazi hayo. Nikiripotia runinga ya Kibu, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Caroline Ayuma.
Na katika sekta ya elimu ni kwamba mapendekezo ya kuongeza karo ya vyuo vikuu kutoka shilingi 16,000 hadi shilingi 52 yameibua hisia mseto miongoni mwa wanafunzi wa chuo hiki. Baadhi ya wanafunzi wameeleza hisia zao wakisema kuwa iwapo serikali ya Kenya Kwanza itapitisha mapendekezo haya, watoto wanaotoka katika familia za chini hawataweza kuendeleza masomo yao. Anthony Kaisa na taarifa zaidi.
Naam, nakupata vyema sana. Wanafunzi katika vyuo vikuu humu nchini Kenya wana kila sababu ya kuwa na wasiwasi iwapo jopo lililopewa jukumu la kushughulikia kuongezeka kwa karo yao itapitishwa hivi karibuni. Kulingana na mapendekezo hayo, karo ya vyuo vikuu inatarajiwa kuongezeka kutoka shilingi 16,000 hadi shilingi 52,000 kila muhula. Jopo hilo pia limependekeza kwamba serikali ikaweze kuongeza mgao wake wa kila siku ili kuendeleza shughuli za kawaida katika vyuo vikuu vya Kenya. Ni kinaya kwamba huku serikali ikipanga kuongeza karo ya vyuo vikuu humu nchini Kenya, bodi ya mikopo ya elimu ya juu HELB inasema kwamba haina fedha za kutosha kuwashughulikia wanafunzi kujilipia karo na kujikimu kimaisha wanapokuwa shuleni. Swali ni je, iwapo mswada huu utapitishwa hivi karibuni, wanafunzi kutoka familia zisizojiweza watafanya nini ili kujikwamua? Nikiripotia runinga ya Kibu, mimi ni Anthony Kaisa.
Naam, shukran sana Anthony Kaisa kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba siku chache baada ya Mahakama Kuu kuidhinisha kutangamana kwa wapenzi wa jinsia moja maarufu LGBTQ, Wakenya wamezidi kutoa hisia mseto huku viongozi mbalimbali wa kidini wakipinga uamuzi huo. Mwanahabari wetu Lea Lukuno ana taarifa zaidi.
Makasisi na viongozi wa makanisa walipinga uamuzi uliotolewa na mahakama mnamo tarehe 24 Februari kuruhusu watu wanaofanya Walisema kwamba watawasilisha malalamiko yao katika mahakama ili kupinga uamuzi huo. Katika kongamano la kuidhinisha siku ya kimataifa ya wanawake lililofanyika katika ukumbi wa KICC mjini Nairobi mnamo tarehe 2 Machi, Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua walipinga vikali vitendo hivyo wakisema kuwa ni vya kishetani. Balozi wa Marekani nchini Kenya Meg Whitman alisema kuwa anauheshimu uamuzi uliofanywa na Wakenya kuhusu LGBTQ. Aepukaye uovu daima si mpumbavu. Nikiripotia runinga ya Kibu, jina langu ni Lea Lugundo.
Kuitazama runinga uipendayo ya Kibu. Na kwenye taarifa zaidi ni kwamba shughuli za wakulima kutayarisha mashamba yao katika kaunti ya Bungoma zimeshika kasi, dalili ya mvua ikionekana kurejea. Kulingana na ripoti iliyotolewa na utabiri wa hali ya hewa ni kwamba ni maeneo tu chache ambayo yatapokea mvua kwa kiwango cha wastani. Na ripota wetu Munira Saum na taarifa zaidi.
Naam, wakulima katika kaunti ya Bungoma wanaonyesha hisia za furaha baada ya kushuhudia mvua walioingoja. Kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya kaunti humu nchini ambayo inategemea ukulima kama kipato cha maisha. Licha ya manung'uniko na mahangaiko ya kiangazi cha muda mrefu, majira ya mvua imerejea mapema mwezi huu, huku wakulima wakijitahidi kwa udi na uvumba kutayarisha mashamba yao kwa upanzi. Mahindi ni mojawapo ya mimea yenye asili katika kaunti hii na hupandwa kwa wingi hata pia na wimbi. Licha ya bei ghali ya maisha, wakulima wananunua mbolea na mbegu za kupanda. Wakulima wamepewa motisha na wanahakikisha kwa kunawiri ili kuwauzia wafanyabiashara wao mavuno mazuri. Nikiripotia runinga ya Kibu, mimi ni Munira Saumu, kaunti ya Bungoma.
Sana Munira Saum kwa taarifa. Mpenzi mtazamaji, zidi kuzungumza nasi pale katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter na Facebook @KibuTV. Na tukisonga mbele ni kwamba ongezeko la visa vya magonjwa ya zinaa kama vile kisonono maarufu gonoria linazidi kuwa Wakenya tumbo joto, huku walioko katika athari za kuambukizwa wakiwa ni wanafunzi wa vyuo vikuu na vijana kwa ujumla. Mwanahabari wetu Nazril Sakina ana taarifa zaidi.
Naam, mficha maradhi daima kilio humfichua. Kipenga kimepulizwa, kipenga cha ongezeko la maradhi ya zinaa hasa kisonono sugu miongoni mwa vijana hasa wa vyuo vikuu. Shirika la utafiti la afya la KEMRI limefanya utafiti na imebainika kuwa kisonono sugu hakina dawa. Hofu kwa waathiriwa kuwa tasa ikiwepo, naye aliyegunduliwa kwanza ni mwanamke wa umri wa miaka 38. Wanafunzi wa vyuo vikuu wakiwa mstari wa mbele katika usambazaji. Imebainika kuwa kisonono sugu hakibagui, kinaambukiza watoto, vijana na hata wazee. Kwingineko ni kwamba suala la uavyaji mimba limekita mizizi miongoni mwa vijana wa jinsia ya kike hasa vyuoni. Wengi wao si kupenda kwao, kwa kuwa wanajitegemea kimaisha bila usaidizi wa wazazi. Swali ni je, licha ya vijana kupewa mafunzo kuhusu njia za kuzuia kupata ujauzito, ni nini kinachochangia kukita mizizi kwa uozo huu? Shirika la utafiti la afya la KEMRI limewarai wananchi wote kwa jumla kutumia kinga ili kupunguza kuenea kwa maradhi haya. Nikiripotia runinga Kibu, mimi ni Nazril Sakina.
Na michezoni ni kwamba mechi kadhaa zinaratibiwa kuchuana chuoni Kibabii katika uga wa michezo wa Pavilion, na timu ya Gor Mahia yasalia kileleni na alama 38. Kwa habari hizi na zingine za spoti tunajiunga naye Alfred Mia na taarifa zaidi.
Naam, kama kawaida mpira hudunda na udundapo basi tunasema umegonga ndipo. Ewe mpenzi mtazamaji wa Kibu TV, tunasema umegonga ndipo kwa kuitazama runinga hii. Karibu mwanaspoti ndani ya Kibu Michezoni. Mimi ni Alfred Mia. Tukianza moja kwa moja katika ligi kuu ya Kibabii ni kwamba wikendi hii hakutakuwa na mechi zozote za ligi. Hii ni baada ya timu mbalimbali za ligi kuratibiwa kucheza chini ya sherehe ya maonyesho na utamaduni ambayo inaendelea kwa sasa. Hata hivyo, katika jedwali Unity inaongoza na alama 48 Ikifuatwa na Ajax ambao wana alama 43, huku Rangers wakifunga ukurasa wa tatu bora wakiwa na alama 40. Tukisonga mbele katika ligi kuu nchini ni kwamba hapo jana wana AFC Leopards waliwapiga Wazito FC mabao 1-0. Ilivyo sasa ni kwamba Gor Mahia inaongoza ikiwa na alama 38 ikifuatwa na wanabenki ambao wana alama 36. Nzoia Sugar wanatufungia tatu bora wakiwa na alama 34. Na tukipanda katika jukwaa la kimataifa ni kwamba Manchester United baada ya kupigwa, kulimwa, kufutiwa sakafuni na kurindimwa mabao 7-0 na Liverpool weekend iliyopita chini ya ligi kuu nchini Uingereza, sasa wamelipiza. Hapo jana miamba hao waliwapiga vibaya sana Real Betis mabao 4-1, mchezo ambao ulikuwa ama ulipigwa katika uga wa Old Trafford. Marcus Rashford, Wout Weghorst, Antony na Bruno Fernandes waliweza kufunga bao moja kila mmoja. Ayoze Perez aliweza kuwafungia Real Betis bao la kufuta machozi. Mtanange huo, mpenzi mtazamaji, ulipigwa hapo jana saa 5 usiku majira ya Afrika Mashariki chini ya Europa League katika hatua ya raundi ya 16 ambapo mashetani hao waliweza kufuzu. Bila shaka bado tukiwa hapo hapo ni kwamba hapo jana Arsenal ilitoka sare ya mabao 2-2 na Sporting FC, huku Juventus ikiwalima wa vijana wa Freiburg bao 1-0. Hapo kesho katika ligi kuu nchini Uingereza, Leicester watamenyana na Chelsea, huku Liverpool wakitoana jasho na AFC Bournemouth. Crystal Palace nao watapigana dhidi ya vijana wa Manchester City. Fikia hapo mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kutia komeo katika Kibu Michezoni. Mimi ni Alfred Mia.
Ni taarifa za spoti kutoka kwa mwanaspoti wetu Alfred Mia. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo tunatia kikomo kwenye taarifa kutoka hapa runinga ya Kibu. Na kwa wote walioweza kufanikisha upeperushaji wa taarifa hizi, kuanzia kwa waelekezi wetu wakuu Didi Liki na Joram Suleiman, shukran kwenu. Mimi ni Ashley Mwangangi.
Na kwa wale wote waliofanikisha matangazo haya, ikiwemo wewe mpenzi mtazamaji uliyetenga muda wako kufuatilia matangazo haya moja kwa moja katika runinga yako na uenzi ya Kibu, tunasema shukran sana, na bila shaka utakuwa unapata matangazo haya mubashara kwa kimombo baada ya muda usiokuwa mrefu. Hapa ni kazi tu, wale ndo kwanza mkoko nali kama huu. Niite Mwanaisha Mohamed.